Siku zote kwa wewe mwanaume ambaye una uhakika kwamba mwanamke huyu umemwona kwamba unampenda, umempenda, si ndio? Na una malengo naye mema zaidi, una malengo naye mema zaidi sana sana, una malengo naye, na amani ya moyo ndani yako imeamua kwamba huyu hapa anapaswa kutembea pamoja nami katika safari ya kuelekea sehemu moja ambayo naamini katika maisha yako itakuwa ni kumbukumbu. Jambo ambalo ningepasa kukujuza kwa siku ya leo msikilizaji, na hasa kwa wewe mwanaume, usijaribu kumtamkia mwanamke unayempenda ama mwanamke ambaye una malengo naye katika maisha ya baadaye kuwa mke wako, kuwa mama wa watoto wako. Usiwe mrahisi sana kumtamkia kwamba unampenda. Hakika amini hilo, na nikujuze kwa nini usimtamkie, kwa nini unampenda. Usimtamkie kabisa kwamba ninakupenda kwa mwanamke ambaye unajua kwamba unampenda kweli, usimtamkie kwamba ninakupenda. Sababu moja ni hapa: endapo mwanamke utamtamkia ninakupenda, kuna possibility kubwa sana, kuna uwezekano mkubwa sana kwa yeye kukuficha baadhi ya tabia ama baadhi ya vitu ambazo hanazo uhalisia wake yeye kama yeye. Ni rahisi sana kukuficha kwa sababu umeshamtamkia kwamba ninakupenda, ambapo jambo hilo litakuja kuibuka katika ndoa ama jambo hilo litakuja kuibuka katikati ya mahusiano yenu ya kimapenzi, na utakuja kujiuliza ama kujuta, kwa nini niliamua kumtamkia huyu mwanamke kwamba ninampenda. Kwa sababu hiyo, usiwe mrahisi sana kumtamkia mwanamke unayempenda kwamba kumwambia kwamba unampenda.